Lakini sio kubwa sana, kwa sababu nimemkuta tu amekaa njiani hivyo akiwa hajisikii vizuri. Za saizi dada.
Salama.
Vipi? Mbona umekaa njiani? Kuna tatizo gani?
Hakuna tatizo lolote kakaangu. Nimeamua tu kupumzika.
Sio kawaida ya mtu kukaa njiani kama hivi. Huenda kuna changamoto yoyote. Niambie, tunaweza labda nikakusaidia.
Hakuna changamoto yoyote. Nimepumzika tu kakaangu.
Dada, unaonekana kabisa haupo sawa. Kwani wewe unaishi wapi haswa?
Naishi hapo mtaa mbele.
Huyu ana mimba. Na hii mimba inaonekana amepewa na binadamu si wa kawaida. Basi twende nikusaidie ndoo yako.
Hapana kakaangu, asante.
Hapana. Wacha tu nikusaidie. Acha nikusaidie. Sawa.
Asante. Karibu.
Asante. Za saizi dada.
Salama kaka, za kwako?
Safi tu.
Kaka, kuna shida kwani?
Lakini sio kubwa sana, kwa sababu nimemkuta tu amekaa njiani hivyo akiwa hajisikii vizuri, na ndio maana nikasema si vibaya nikamsaidia ndoo yake kuileta hapa nyumbani.
Unaona wewe na hizo mimba zako za ajabu ajabu. Hivyo mtoto utakuwa na shida gani wewe? Kila siku ni wewe tu hapa kwenye hichi kijiji. Hicho kindoo kidogo kidogo hicho kinakushinda kubeba. Kwa mimba gani? Kwa wewe ndio wa kwanza kubeba mimba wewe.
Ndio maana unatakiwa usibebe mimba katika koo za ajabu ajabu. Mimba gani unashindwa kubeba hata hicho kindoo? Ina maana unataka kijiji kizima wewe kikuhurumie wewe tu. Ukibeba mimba hichi kijiji kizima tuache kufanya kazi, watu unawasumbua watu kwa ajili ya mimba yako. Yaani ungejua mwanaume wako simpendi. Natamani afya hata leo.
Ah, dada. Basi mimi wacha niende.
Asante kaka. Karibu tena.
Asante. Haya, mimi naenda.
Asante.
Kwa hiyo maana hiyo ni dharau ama nini? Kwa nini unakuta naongea nawe kwamba ndio unaingia ndani maana yake nini?
Zai, hongera sana. Muda sio mrefu tunaenda kutuheshimisha, tunaenda kuwa baba mdogo baba. Hongera sana.
Asante sana.
Alafu pia naomba tusamehe. Najua kuna siku nilikukwaza, nikakutimua, ilikuwa ni hasira tu. Samehe shemeji yangu.
Usijali Beni. Najua yote ilikuwa ni hasira. Hata ingekuwa ni mimi ningefanya vile vile. Ila nilishakusamehe muda tu.
Asante sana shemeji. Anasemaje babangu mdogo?
Ajambo, yuko sawa.
Anaweza nikamsalimia.
Amna, yuko sawa tu.
Fanya jitahidi bana, maana huyu atakuwa ni kidume. Amekuja kipindi cha kulima hiki.
Amna, kwa nini usiseme pia wa kike?
Huyu anaonekana kabisa kajipendekeza, anataka jembe.
Amna, inabidi mjiandae kupokea watoto wote, maana mtoto ni mtoto tu.
Sawa shemeji, lakini natamani awe wa kidume. Aje anisaidie na mimi kufyeka fyeka huko kulima.
Hata kama akija wa kike, lazima atafanya kazi. Sio hata sisi mama yake tunavyofanya kazi. Kwa lazima apambane. Sawa, vipi? Vipi Salma yuko?
Humu hamna mtu. Nimebaki tu mimi mwenyewe. Na hawatachelewa na hisi. Karibu.
Zai. We Zai.
Dada Jamila.
Hiyo mimba yako ndo inakufanya ulale mchana huku. Hufanyi chochote, una kazi ya kulala lala tu hapo. Zai, una mimba.
Mimi sina mimba dada.
Zai. Hivi unaona mimi na wewe tunalingana? Unaniona mimi ni mtoto mdogo, ni mtoto mwenzako kumdanganya. Nimekwambia Zai una mimba.
Mimi sina mimba dada.
Mimi sijaja kulumbana na wewe Zai. Hapa sijaja kwa ajili ya malumbano mimi na wewe. Na wala muda wa kubishana na wewe sina. Una machaguo haya mawili tu. Na katika haya mawili unatakiwa uchague moja. Umtoe huyo mtoto tumboni ili uendelee kupata nafasi ya kuishi hapa na ili mimi na wewe tuwe na amani. Au la, uende kwa huyo mjinga mwenzako aliyokubebesha hiyo mimba ili ukalee huyo mtoto wako huko ulikobebeshewa mimba.
Lakini dada Jamila, hebu nielewe basi. Mimi sina mimba dadangu. Hebu jaribu kuwa mwelewa. Mimi sina mimba yoyote.
Na mimi pia sijaja kuelewana na wewe. Nimekuja kukupa machaguo mawili tu. Uchague kati ya hayo mawili, kati ya moja. Umfuate huyo mjinga mwenzako huko au utoe hiyo mimba. Tuendelee kuishi mimi na wewe kama mtu na dada yake, tuendelee kuelewana.
Boka, nina wasiwasi sana na dada yangu, maana ananiambia maneno makali mno, na ananiambia nitoe mimba, na endapo nitakataa kutoa mimba niondoke nje nyumbani kwenu, au nikubali kutoa hiyo mimba nibaki nyumbani. Yaani sijui nitafanyaje, maana mimi natamani nijifungue salama mtoto wangu na siko tayari kumtoa.
Zai, mimi naamini hayo ni maneno tu anayozungumza. Hawezi kuchukua maamuzi magumu zaidi yako.
Boka,
Naamini hivyo ni vitisho tu anavyokupa.
hapana, anaonekana anamaanisha kabisa, maana amekasirika alivyojua kwamba mimi ni mjamzito. Mimi nazidi kunitisha Boka, naogopa sana.
Kama ingekuwa ni mtu wa kufanya hivyo vitendo au hivyo vitu ambavyo anavizungumza kuvifanya, basi angekuwa ameshafanya. Na kama amefanya, basi ameshindwa na hataweza tena kufanya. Naomba kuwa na amani. Hali uliopo nayo kwa sasa hauhitaji kuwa na mawazo kama hivyo wala kuhofia kitu. Naamini kila kitu kitakaa sawa. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Acha kuwa na mawazo. Hakuna baya lolote ambalo litakufika, na ninaamini utajifungua salama.
Sawa.
Vipi lakini afya yako unaionaje?
Mimi niko sawa, ila ni kichefuchefu tu kinanisumbua.
Mimi naamini kichefuchefu ndio kanuni ya hicho ulichokibeba. Lazima uwe na hiyo hali. Lakini kama afya yako ipo sawa, mimi nimefurahi sana na nashukuru. Usimwaze sana. Unaelewa?
Dada,
Mhm.
naona unajiweka vizuri hapa.
Ah. Nafumua hapo, nataka nisuke vizuri.
Sawa sawa. Jua linawaka.
Ha, ni kweli jua linawaka, ila hii ni dalili ya mvua ipo karibu kunyesha. Kwa hiyo hapa tujiandae na kilimo, kalime. Mvua ikinyesha tu leo, kesho tunaenda kupanda mahindi.
Ni kweli. Mvua haiko mbali sana. Tunachotakiwa hapa ni kupambana tu, maana muda wote mvua inaweza ikashuka. Mvua haiko mbali kabisa. Beni ametoka mapema sana eh?
Ah, ndiyo, ametoka mapema sana, saa 12:30 ameondoka. Akasema asikuamshe, ila ukiamka utamkuta shamba. Kwa hiyo kashatangulia shamba.
Sawa, maana leo nimelala sana leo. Basi sawa, mimi acha nimfuate huko.
Sawa, na mimi nisipoteze muda.
Baadaye basi.
Haya, kazi njema, ila mwahi kurudi.
Na
Tutakimbizana kujitahidi.
Ah, sawa.
Hodi.
Karibu kaka, karibu.
Asante za hapa.
Salama tu, sijui huko utokapo.
Huko ni kwema. Huko ni kwema kabisa, sijui hapa tu.
Ah, tunamshukuru Mungu tupo salama. Karibu ukae.
Sijaja hata kukaa.
Nilikuwa napita zangu huko, kiu ikanibana, nikasema kwa kuwa hapa napajua kuna mtu ambaye namjua anaishi hapa, basi si vibaya nije nipate kikombe cha maji ninywe, kwa sababu kiu imenibana sana. Hivyo ningeliomba unisaidie maji ya kunywa.
Sawa kaka. Karibu.
Asante.
Nimeacha upanga eh?
Haya, asante sana. Asante, nashukuru.
Asante pia.
Asante. Basi wacha mimi nikuache nikaendelee na shughuli zangu.
Ah kaka, si ungekaa kidogo tupige pige angalau hata story kidogo.
Ningetamani iwe hivyo, lakini kuna mambo nayafuatilia mchana huu, hivyo siku nyingine, kwa sababu kuna mambo naenda kuyaweka sawa. Siku nyingine nitakuja, tutakaa, tutapiga story, lakini kwa sasa niwie radhi.
Haya kaka, nikutakie mambo mema unayofuatilia.
Sawa basi, na wewe uwe na mchana mwema.
Asante na wewe pia.
Asante.
Dada, nimesahau upanga hapa, hata haujanikumbusha.
Vipi? Yaani hata mwenyewe sikuona. Boka. Boka.
Ah, dada.
Boka vipi?
Safi.
Una nini kwani?
Hapana, jua ni kali sana, alafu nahisi kama kichwa kinagonga hivi kidogo.
Basi kama unaumwa usiende shamba, baki tu nyumbani.
Hapana, nitakunywa maji mengi huko shamba, naamini nitakaa sawa. Ngoja nikamsaidie Beni.
Sawa.
Sawa basi, baadaye.
Sawa.
Unajua nini mwanangu?
Nipange.
Michongo yako ya ajabu ajabu sijui ukaniletea kabisa. Maana una michongo ya maana, unakuja na michongo ambayo haieleweki. Yaani usije ukajaribu tena ukaniletea michongo ambayo haieleweki maana. Si unanielewa?
Sawa mwanangu, kuhusu hili la huyu jamaa niachie mimi. Tutafanya michongo mingine. Huo mchongo huu hapa hivi tutemane nao. Na wewe ukipata michongo mingine mipya nishtue mwanangu, tukasorore huko mbele mbele kibaharia zaidi, umeelewa?
Mimi nitakuletea michongo, lakini wewe ulete michongo ya hela. Si unajuaga mimi ni katili. Safari hii ukiniletea michongo ambayo haina hela, sihangaiki na wewe tu, mimi namalizana na wewe. Si unanielewa? Si unajuaga, lakini mimi nishakwambia kwa mimi ni nani?
Nakuelewa mchizi wangu, ndio.
Ni katili.
Katili ndio.
Hiyo sheria yani.
Haipingwi. Kibaharia kama nini nilivyokuelewesha hapo, tunabidi tufanye kazi nyingine nyingi zaidi. Ile kazi ya yule jamaa niachie mimi, nitaifanya peke yangu, wala wewe sitakuhusisha tena. Mimi nitakupa wewe michongo mingine mipya, umesikia?
Yule kolo malizana naye mwenyewe, mimi sitoenda kufanya kazi yake tena.
Na wala nini usihusike kwenye masuala ya kazi yake, mimi ndo nitahusika, nitakuletea kazi nyingine mpya.
ambazo tutazifanya. Washamba wako wengi mwanangu. Washamba wapo kibao, alafu si yenyewe nguvu kazi, si yenyewe wauni wa mtaa.
Beni. Vipi shamba mmefikia wapi?
Maendeleo ya shamba sio mabaya. Huku kwa chini chini tumefika fyeka, bado tu kwa kule chini kabisa. Ndio bado kidogo kuna miba miba ya kumalizia na kuchoma.
Ah, basi kesho wakati mnaenda shamba na mimi mnamsha tuende tuongozane shamba nikachomechome ile majani kidogo.
Wewe nataka sisi tufe njaa, nani atatupikia?
Sasa naandaa chakula usiku tunaondoka nacho asubuhi.
Na maana tuondoke na kiporo.
Jamani. Sasa kwani kina ubaya gani? Basi nitaamka asubuhi alfajiri nitasonga ugali tuondoka nao shamba.
Sawa. Labda ungesubiri kuotesha labda. Maana kuchoma ile miba ile.
Naanza kuchoma.
Odi. Odi.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Ka Frank. Karibu.
Asante sana. Habari za hapa?
Salama.
Salama.
Karibu.
Asante.
Vipi huko ulipotoka?
Huko ni kuzuri.
Karibu sana.
Karibu ukae.
Asante.
Beni, unamkumbuka huyu?
Simkumbuki dada.
Ka Frank, unamkumbuka huyu?
Bila shaka namkumbuka.
Beni, huyu yule kaka siku zile nilidondosha pesa yangu akaniita nikaichukua.
Ah! Nimemkumbuka bwana. Karibu bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Beni, yaani umri huu umeshaanza kuzeeka na kusahau kiasi hicho. Na ukifikia umri wa wazee umezeeka kabisa itakuwaje? Utakuwa unasahau kila kitu.
Karibu bwana, jisikie huko nyumbani. Ukiamua kupita pita tu kunywa maji, wala hamna shida. Mtu kama wewe unakaribishwa sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kuwa mmenipokea hilo, basi hamna shida.
Usijali.
Haya. Na ka Frank yuko hapo. Kwa hiyo kesho naenda shamba.
Hilo swala halijaisha tu.
Bado sijapata majibu yaliyokamilika.
Basi shamba utaenda.
Ah, Boka. Karibu.
Na kaka Boka huyo hapo atakuja kutuambia.
Ah, sasa bora tumekutana wote. Kwa hapa lazima mnijue moja nilipo. Na kwenda shamba au mimi nasonga tu ugali.
Sawa, kama utaamka mapema kaka Boka atathibitisha hilo.
Ah, mimi kesho lazima niende. Asubuhi nitaamka mapema.
Vipi kaka, mnafahamiana?
Hapana.
Kaka Boka, huyu ni rafiki yetu. Ana roho nzuri sana. Kuna siku nilitoka dukani nikadondosha pesa yangu. Akaniita nikaja kaenda kuiokota pesa yangu. Yaani ni mtu mwema sana. Kuna siku moja alikuwa anapita kule na mimi niko hapa nje nafua. Nikamwita nikamtambulisha hapa ni nyumbani ndo tunapoishi. Ka Frank, huyu ni kakaangu anaitwa Boka. Na nilikwambia na kaka zangu wawili hapa tunaishi watatu. Kwa hiyo yeye alikuwa hujamuona ila ndo huyu hapa.
Nafurahi sana kwa kujua.
Boka, karibu kae.
Asante, nimechoka sana, wacha niingie ndani nikapumzike.
Ah, si tupo hapa.
Ah, sawa.
Ndo kaka yetu bwana.
Vizuri sana. Nimefurahi pia kumfahamu. Sitakaa tena. Hivyo kuna sehemu inabidi niende, maana nilipita tu kuja kuwasalimia hapa.
Ah, jamani, mbona mapema sana hivi? Tungekaa kidogo tuendelee kupiga piga story.
Amna, nitakuja siku nyingine tuendelee kupiga story. Tutakaa kwa muda mrefu sana. Lakini sasa hivi muda wangu wa kukaa hapa umeisha. Hivyo naomba niende kwenye majukumu yangu.
Hamna shida.
Haya.
Wacha aende tu, maana story haziishagi. Kwa hiyo tunaweza tukamzuia, kumbe mtu ana majukumu yake.
Sawa basi, kuweni na siku njema.
Kila la heri bana.
Na wewe pia.
Karibu.
Hamna shida, hamna shida.
Kwa hiyo tutaenda.
Ukiamka mapema unaenda.
Niamshe sasa.
Tukuamshe.
Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo tumekutana. Unaonekana unafurahia sana maisha duniani. Na hao unaoishi nao wanakuona wewe ni binadamu wa kawaida, bila kujua wewe ni mtu tofauti kabisa.
Ni kitu gani hicho unachokitafuta? Na sababu gani iliyokufanya uje hapa duniani?
Sijaja kwa ubaya, ila nimekuja kwa jambo moja tu. Pindi unapotokomezwa huku duniani, uliondoka na hazina yetu. Na hiyo hazina ni kidani ambacho ulikuja nacho huku duniani. Hicho ndicho ambacho kimenifanya nije hapa duniani. Hivyo nakihitaji sasa hivi. Mkuu ameniagiza nije nikichukue hicho kidani.
Kwa sasa sifahamu kidani kipo wapi, na sikumbuki chochote kuhusu kidani, ila naomba unipe siku chache, nitafanikiwa kukipata na nitakukabidhi.
Sasa hakikisha unakipata hicho kidani unaniletea, la sivyo utasababisha maafa makubwa sana kwako wewe na hata kwa wengine ambao wapendao, ikiwezekana hata kijiji kizima, endapo utachelewesha kuniletea hicho kidani.
Mjomba,
Naam mjomba.
kuna jambo nataka nikwambie.
Ni jambo gani hilo?
Kwanza nitangulize samahani kwa hichi ambacho nitaenda kukwambia. Mimi ni mjamzito.
Hebu niambie. Huo ujauzito ni wa nani?
Ni kijana mmoja anaitwa Boka. Ni ndugu yao na kina Salma.
Huyo kijana mimi namjua vizuri. Ni mstaarabu. Na huyo kijana ushamwambia kuhusu ujauzito?
Ndiyo, nimeshamwambia.
Na vipi? Amekubali huo ujauzito kwamba ni wa kwake?
Ndiyo. Amekubali ujauzito. Na hata pia nyumbani kwao naendaga na wananifahamu pia. Ile shida inakuja kwa dada Jamila. Ameniambia nitoe huu ujauzito. Niendapo nikikataa kutoa ujauzito, nihame pale nyumbani. Niende kwa huyu mhusika wa ujauzito.
Hivi huyu Jamila ana shida gani? Eti uhame. Uhame? Pale ni kwenu. Uhame uende wapi? Sasa sikia. Pale kuhama hautahama. Na hiyo mimba usije ukaitoa, sawa?
Sawa mjomba.
Usije ukautoa huo ujauzito. Hata itokee baba huo ujauzito amekataa, usije ukaitoa. Sawa?
Sawa mjomba.
Ana wewe umepotea njia. Sishakwambia usirudi hapa. Kilichokurudisha tena hapa ni nini? Nishakwambia huna haki yote ya kurudi hapa kwenye hii nyumba. Kilichokuleta leo nini? Kwa hiyo umedhamiria kuja kunikera nikuone hapa asubuhi asubuhi umekuja kufanya nini?
Jamila, hivi una akili kweli wewe? Ha, chanzo cha kumfukuza mtoto eti kisa ni mjamzito. Sasa hawezi kuondoka. Zai ataendelea kubaki hapa hapa. Kama wewe una haki ya kuishi hapa na Zai pia ana haki ya kuishi hapa kwa sababu ni kwao na kama ni kwao na wewe si kwenu pia. Sasa ni kwao pia, hawezi kuondoka. Hivyo unaifanya una akili kweli wewe? Au unataka tuandike mabaya yako ili ushinde pa kuiweka sura yako, si ndio? Eh? Zai watu wamekufanya nini mtoto wa watu yule? Kwani unamuonea mjomba wangu wewe? Mjomba wangu amekosea nini wewe? Sasa Zai haondoki hapa. Zai ataendelea kubaki hapa hapa kwa sababu ni kwao.
Ndugu zangu, kuna jambo nahitaji msaada wenu. Hivi ile siku mlionisaidia hamkukiona kidani cha rangi ya bluu kimefungwa uzi, kidani cha kuvaa shingoni, uzi mdogo tu mweusi, alafu huku mbele kimechorwa mistari miwili na rangi ya kama gold hivi, alafu kimechongwa huku mbele kina kama pembe tatu. Ni kidani kidogo tu cha kuvaa shingoni. Hamjakiona?
Hapana.
Hapana kwa kweli. Siku hiyo tumekuja kukusaidia, akili yetu ilikuwa juu yako kukusaidia, maana ulikuwa una hali mbaya sana. Hivyo hatukuchunguza umebeba nini au una nini. Kwa hiyo tuliamua kukusaidia, maana hata kupumua kwako ilikuwa ni kwa tabu sana.
Wewe.
Hey. We kaka, tumsaidie basi. Dada.
Kufa.
Hapana, anaonekana bado anapumua. Tumsaidie dada.
Tumsaidie? Tumpeleke wapi?
Tumpeleke nyumbani dada.
Beni, yaani umsaidie mtu ambaye umfahamu, tumpeleke nyumbani?
Lakini anaonekana na hali mbaya dada.
Au amekunywa pombe? Beni, yaani umpeleke nyumbani mtu ambaye umfahamu?
Hapana dada, anaonekana na hali mbaya.
Nyanyue.
Bebe basi.
Alafu kwa nini umekumbuka tukio la muda mrefu hivyo?
Hapana, ni kwa sababu tu ya nimekikumbuka kile kidani. Nimekikumbuka na ni kidani changu ambacho nakipenda sana. Na mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa nacho wakati napata lile tukio. Kwa hiyo ni kidani changu ambacho nimekikumbuka na ni muhimu sana kwangu. Hivyo niwaombe, endapo mtakiona sehemu yoyote, naomba mnijulishe. Iwe kuna mtu amekivaa au amekishika au mmekiona tu eneo lolote, naomba mniambie, maana ni kidani muhimu sana kwangu. Naomba mnisaidie kwa hilo.
Usijali Boka, pindi utakapoona mtu amekivaa au kukishika, tutakuja kukupa taarifa.
Sawa, nitashukuru sana. Nitashukuru endapo nitakipata. Ni muhimu sana kwangu.
Sawa.
Naomba mnisaidie kukitafuta. Basi sawa, mimi ngoja niende kwa Zai, maana tangu tulivyoachana jana sijamuona. Ngoja nikamjulie hali kwanza.
Sawa, ila ukumbuke kuwahi kurudi.
Sawa.
Boka, mbona sasa hivi hauna furaha? Mbona sasa hivi unichangamkii kama zamani Boka? Au umekasirika mimi kubeba ujauzito? Au unaweza kwa kichwani kwako unataka kuniacha mimi? Boka, kama kuna kitu nimekukosea naomba uniambie. Naomba unielekeze, nitajirekebisha Boka. Lakini sio kunipa adhabu ya wewe kuniacha. Na kama nawaza hicho kitu kwenye kichwa chako naomba ufute. Maana mimi siko tayari kuachana na wewe Boka.
Tayari uniache katika hichi kipindi kigumu, maana muda mchache ambaye niko na wewe nakuwa na furaha mno, nakuwa na sahau kiasi gani machungu ambayo nayapitia. Maana ninapokuwa nyumbani muda mwingi najiona kama niko jehanamu, najiona kama niko kuzimu Boka. Maana imefikia sasa hivi mpaka dadangu ananyima chakula chake. Na wewe ukitaka kuniacha mimi nitaishije Boka? Nitakaaje mimi? Naomba usijaribu kuwaza hicho kitu. Siko tayari kuachana na wewe Boka. Nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Ile kazi niliyokupatia naomba usiifanye tena.
Kwa nini kaka? Au kwa sababu unaona hii kazi imechukua muda mrefu sana? Jaribu kunipa muda. Hii kazi lazima nitaimaliza, maana nakaribia kumkamata huyu mshenzi. Usiwe na shaka, jaribu kuniamini na nipe muda. Bado kidogo tu ataingia kwenye mtego wangu. Na sasa nimeweka mitego yangu mipya. Ataingia tu kwenye 18 yule mshenzi. Jaribu kunipa muda, maana ukisema hii kazi iishie hapa, yote niliyofanya itakuwa ni sawa na bure.
Shika.
Ni ya nini hiyo pesa?
Shika kwanza. Hiyo pesa ni kwa ajili ya usumbufu mdogo ambao umeupitia ukiwa katika harakati ya kumtafuta yule kijana. Hivyo naomba usije ukamtafuta tena, na hata ukikutana naye njiani, pishana naye kama haumjui, kama sijawahi kukupatia hiyo kazi. Na pia kumbuka, ile siri ambayo unaijua kwangu mimi iendelee kubaki kama siri. Usije ukasubutu kunyanyua mdomo wako kumwambia mtu yoyote, maana utakapofanya hivyo utakuwa umeondoa maisha yako wewe mwenyewe.
Sawa kaka mkubwa, hilo halina shaka, haipingwi. Ila hamna noma, hii nitaishi nayo siku mbili tatu hizi, itanitosha kabisa kwenye mambo yangu.
Familia iliyojaa laana. Wachawi wakubwa nyie. Naona mmeshamshika mdogo wangu akili sasa. Sasa hivi umeshamfanya msukule unazunguka naye kila mahali. Nishakataa hii laana katika familia yangu. Sema tu na hichi nacho ni king'ang'anizi. Kila saa kiko kinazunguka na nyewe. Unaona sasa hivi umeshashikwa akili. Siwataki katika familia yetu. Kamwe msijitie matumaini ya kuoa katika familia yetu. Maana nyie mna laana. Na mimi siko tayari hiyo laana ingie katika familia yetu. Mnataka nini kwenye familia yetu? Kwani ina maana mwanamke ni huyu mmoja tu? Mmemng'ang'ania kwa nini? Kila siku ni yeye tu. Kila siku nawakanya, sitaki mkae karibu na mdogo wangu amnisikii. Una karibu ya kumfuata kama mjinga mjinga, na wewe mjinga wewe. Unakuwa king'ang'anizi, kwani mwanaume ni huyo mmoja? Sasa na wewe mfikishie ujumbe huyo ndugu yako, si ni kaka yako, si ni nani wako. Mwambie sitaki akae karibu na mdogo wangu.
Lakini da Jamila.
Lakini nini? Afu wewe. Wewe mjinga wewe. Wewe. Niheshimu. Mara ngapi nishakwambia achana na hii familia? Alafu unanyoshia mdomo. Nishakwambia nikiongea mimi uruhusi kuongea wewe. Mfikishie ujumbe huyo ndugu yako. Sitaki akae karibu na mdogo wangu. Hivi na maana ninapoongea muda wote unisikii? Wewe ni kiziwi siku hizi au ni bubu hujui kuongea? Sasa hivi umekuwa bubu, si ndio? Umekuwa